Gavana rafiki yangu mwenzangu kutoka Mombasa Ali Hassan Joho aliye hapa, waheshimiwa wabunge walio hapa, Mheshimiwa Kamanda Kanini Kega, Senator mwenzangu akiwa hapa, Deputy Governors walio hapa ikiwa na Francis Maliti, pia tuko na Mheshimiwa Junet aliye hapa, Mheshimiwa Mukhisa Kituyi aliye hapa, my Deputy Governor Francis Maliti aliye hapa, ndugu yangu Nzioka Waita aliye hapa, na viongozi wengine MCAs wakiwa hapa na wengine wengi. Kwa wakati huu mimi nataka kuita watu wachache waongee kabla ya governors kuongea na kumuita the fifth, kwa sababu tuko na mikutano mitatu. Tuko na mkutano hapa Machakos, Chumvi, Athi River na pia Mlolongo, mikutano minne. Wengine wataongea hapa, waheshimiwa wengine wataongea kule Mlolongo, wengine Athi River, hivyo hivyo. Sio lazima kila mtu aongee Machakos. Wale wanaongea hapa wataongea hapa, wataongea kwingine. Tuko pia na senator anayekuja Mheshimiwa Katuku aliye hapa na wengine. Kwa wakati huu kuwakilisha MCA wote wa upande wa Ukambani wote, nataka kumuita Mheshimiwa Ngunga aweze kuwasalimia kwa dakika moja. Mheshimiwa Ngunga.
Azimio! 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 Gavana wetu Bwana Alfred Mutua, wenzako Kibwana na Charity Ngilu ambao ni magavana wetu Ukambani, kiongozi wetu rasmi wa leo His Excellency Fifth, Raila Amolo Odinga na wageni wako wote. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya waheshimiwa wote wa Machakos County walio hapa kwa wingi. Your Excellency, hii hema iko pande huu imejaa waheshimiwa wa Machakos County wote wako hapa, na mimi kwa wakati huu ndiyo kiongozi wa waheshimiwa hao wote katika Azimio la Umoja region hii. Your Excellency, nataka nikuambie karibu sana, na ukiangalia watu wote wako ndani la Azimio la, tuko ndani zote, tuko ndani. Hebu onesheni baba kama tuko ndani. 1 1 1 1 1 1 1 1 1, kila mtu. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, Your Excellency.
Napenda pia kumtambua Mukhisa Kituyi. Mheshimiwa aliye hapa, nilikutambua awali, nimekutambua tena, nitakutambua baadaye. Sasa ningependa kumwalika kwa niaba ya wale ambao wanatarajia kuomba viti, wale wanatarajia kuomba viti katika upande wa Ukambani, kuongea kwa niaba yao Mheshimiwa Caleb. Weze kuwasalimia.
Asante sana.
Kwa wakati huu kwa chap chap nataka kumuita Mheshimiwa Kanini Kega akuja aweze kuwasalimia Wananchi.
Hey, hey, hey. Baba aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Ni kura ya baba hapa, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Mimi naitwa Kanini Kaseo. Ate Kanini? Kanini Kaseo. Mimi ni mbunge kutoka kule kwa mlima, mimi ni mbunge kutoka kule Nyeri, pahali panaitwa Kieni. Mimi sijawahi patia baba kura, sijawahi, wacha tuseme ukweli, sijawahi patia baba kura. Lakini raundi hii tarehe 9 mwezi wa 8, mimi na Wakikuyu wenzetu na ninyi Wakamba tutapanga foleni tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Ninyi 2013 mlipatia baba kura, mlipatia ama hamkupatia? 2017 mkampatia kura, hamkumpatia? Lakini kura hazikutosha kwa sababu kwa mtu kushinda anahitaji 50 plus 1. Alikuwa na 50%. Wakati huu atapata 50 plus 1 kwa sababu kina Kanini, Uhuru Kenyatta na wale wengine wote tutapanga foleni tumchague Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, tumeona naibu rais amechukua ndege hapa akaenda Amerika. Mimi ati na Amerika kuona White House. Jameni, si mngemwambia tu kuna White House hapa, aende hapa apigiwe picha hapa. Lakini uwezi naibu rais, seriously, uwezi chukua 200 milioni ya mahasla hapa unapeleka kwa mzungu, unaanza kwenda kusema ati uchaguzi itaibiwa. Hakuna mtu ako na haja ya kuiba uchaguzi. Ninyi wapiga kura ndio mtapigia baba kura ama namna gani? Na tunataka IEBC. IEBC. Juzi Sabina alisema tu, oh, ati labda kulikuwa na wizi wa kura 2007, na of course hakukuwa na hakukuwa. Kwa sababu sasa na wewe naibu wa rais umeenda kuongea na wazungu, na wazungu hawana kura. Wazungu hawana kura. Kuja hapa Machakos uombe kura hapa, lakini ukija hapa utaambiwa na hao watu kwamba kura ni za Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Wakati huu nataka kumwita mzee wa kazi, Mheshimiwa Kamanda. Karibu sana Machakos.
Salamu ya baba. Haya, nione salamu ya baba. Naone salamu ya baba. Wakamba muliazeo, muyazeo enge. Mnajua mimi na Mutua na wale watu wa zamani hapa, wale wa Democratic Party, tuliingia hapa na kina Munyao mpaka tukajua mambo ya Ukambani vizuri, na tukakaa hapa vizuri, na tukajua Wakamba ni watu wazuri. Tuko hapa kwa mambo mawili tu ya kusema nyinyi Wakamba mumechachagua baba miaka karibu mara mbili sasa, na sisi watu wa mlima na watu wa Nairobi, sisi tunataka kuambia tumeunga baba mkono, na hii Azimio, mnasikia Azimio ni ya kuunganisha Kenya yote, hata viongozi wa Machakos, wa Ukambani wote tunataka tuwe kwa Azimio hiyo, ndio tuweze kumshinda yule mtu ambayo anahangaika, anahangaisha Kenya yetu. Na mnajua ni nani anahangaisha Kenya yetu? Mnamjua ni nani mwizi? Mnajua ni nani mwizi? Mwizi anaitwa nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunaenda chap chap. Wakati huu nataka kumuita Senator Ngugi IG, ana senator aweze kuwasalimia. Karibu senator.
Asante sana DJ. Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi ninaitwa Ngugi ya AG, seneta wa vijana kule Senate, aliyepewa kazi last year mwezi wa 8 na rais pamoja na baba. Mimi nikisimama hapa ninawakilisha nyinyi vijana, na kama mimi baba alinikumbuka na rais, hata nyinyi atawakumbuka, si ndivyo? Ndivyo.
Mimi vijana wa Mount Kenya Region wameniambia nikuja ni confirm ya kwamba nyinyi watu wa Ukambani vijana mko nyuma ya baba, mko nyuma ya baba. Mimi nataka kutuma ujumbe kwa Chebukati. Ndugu yangu mkubwa Kanini amesema waliita siku ingine, waliita Sabina Chege. Mimi nataka kumwambia Chebukati, if you have not gone to bed with hawa watu wa UDA, tunataka naibu wa rais akiland JKIA station ya kwanza si Karen, akuje kule IEBC aseme hii maneno wanasema ya kuiba kuna namna gani, si ndio? Si ndio? Mnataka deputy president awe summoned? Ni wangapi wanataka haya deputy president awe summoned? Na tunataka kumwambia namna hii, wakati mtu anaanza kupoteza kiti anaanzaga na hii tabia, yeye ashajua anapoteza kiti, na tunaomba kwa heshima aende nyumbani pole pole, si ndio? Baba eh? Baba, asanteni sana.
Asante sana. Nataka kumuita Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Mutua Katuku aweze kuwasalimia kwa upesi. Mheshimiwa Senator, kwa upesi wasalimie. Haya, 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 haya.
Asante, asante governor. Baitu mweyaseo mweyaseo ingi na kwani museo. Baba, nataka kuchukua nafasi hii kama mkaaji wa hapa nikukaribishe Machakos na nikuambie hapa usijisikie kama uko nyumbani. Na kabla sijaendelea, juzi tulikuwa hapa tukiwa na by election na tukaendelea na maneno ya by election na mukasema mtanipigia kura zote ili twende Senate, na mimi siku mbili kabla ya election kukakuwa na maneno, na ndio nataka kuwaambia sasa. Baba anajua hiyo maneno, gavana anajua hiyo maneno, na hawa kupande hiyo anajua. Jamaa mmoja akajitokeza akasema BBI haitapita parliament ikiwa Katuku atatolewa kwa uchaguzi. Na mimi nikaitwa na rais, nikaongea na yeye, akaniambia tutoke, nitoke ili BBI ipite parliament, na ikapita. Sasa hiyo BBI ina propose that 5% ya pesa ikuja hapa mashinani, tunapewa 15%, na baba amesema akiwa rais hata ngoja katiba ipinduliwe, atasema 15% ione kidogo, tupewe that 5%. Kwa hivyo hapa ni baba, baba, baba kila siku. Asante.
Asante. Watu wengine watatu wanne, alafu ndio tuanze sasa serious business. Nataka kumuita Bwana Mwengi Mutuse kwa niaba ya wabunge wote wa Ukambani wanaomba kiti aweze kusalimia 1 minute. Bwana Mwengi Mutuse.
Haya, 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 haya. Ngangethini madhakarani baba, tusalimiane, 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 tusalimiane. Baba, karibu sana Machakos. Nataka kuongea mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wakati alienda mazishi huko Vihiga alitueleza kwamba tangu tupate uhuru Kenya hii imetawaliwa na watu kutoka jamii mbili peke yake. Na yeye akasema wakati huu mwaka wa 2022 anaonelea ni vizuri kiti itoke iende kwa jamii ingine. Na hivyo nimekuja hapa kusimama Machakos tuseme kwamba sisi tunaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono kwamba kiti ilipatikana Central, kiti ilipatikana Rift Valley, na sasa kiti inafaa kwenda kwa jamii ingine ndio Kenya ikuwe na umoja. Pili, vijana hawana kazi. Kweli si kweli? Vijana hawana kazi. Tunaunga mkono baba kwa sababu baba amesema yeye akikuwa rais ataleta factory ndio vijana waweze kupata kazi. Kweli si kweli? Kwa hivyo baba, ukiwa una safari zako ujue tuko nyuma yako, na kura ya Machakos, kura ya Makueni na kura ya Kitui chini ya magavana wetu utaipata yote. Thank you very much.
Asante sana kwa kupiga chap chap. Sasa ningependa kwa heshima kualika Mheshimiwa Nzioka Waita ambaye ni kiti cha governor aweze
Andu mama saku mwaseo mwaseo ingi raundi hii Tutabahatisha. Rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, tumekuja na yeye hapa. Baba, nimetembea kwa vijiji, nimeenda kwa wazee, nimefika mpaka Ndalani, mpaka Ikombe, mpaka Mdhedheni. Wananiuliza, jamii ya Wakamba wamesahaulika kwa maendeleo, wanataka kuwa karibu na serikali ili wapate maendeleo. Nyinyi mmeona mali upepo inaenda, si ndio? Mumeona mali upepo imeenda. Ndugu zanguni, nimekaa karibu na baba kwa sababu nataka maji mferejini, nataka kazi kwa vijana, nataka mtu akiamka Kalama afike Matuu akitumia barabara ambaye Mheshimiwa Raila atatusaidia kujenga. Tukiwa pamoja, sikilizeni, mwezi wa 8 tarehe 9 masaa kama hii, hii serikali tutakuwa tumeichukua ama tutachukua? Tuendelee ama tusiendelee? Nikisema masaa kumbe, museme lelo. Masaa kumbe, masaa kumbe. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Asante sana. Mwingine anayeniitisha kiti ya ugavana, Mheshimiwa Mung'ata. One minute, Mung'ata yuko wapi? Mheshimiwa Mung'ata.
Siri ya mwana nimetumwa nikufunulie siri ajabu yulu wa thayu tukwikala nthino ya Ngai juu ya.
One minute.
Baitu mwaseo ingi kwa president wetu wa tano Honorable Raila Odinga, magavana wetu watatu, waheshimiwa wote wako hapa. Mimi naitwa Mung'ata. Mung'ata ndiye alikuwa spika wa kwanza. Mung'ata anajua Kikamba, anajua mashida yetu yote, na ndio atakuwa gavana wenu uchaguzi unaokuja. Nionyeshe kwa mkono, tumekubaliana. Tumekubaliana. Na tumesema hivi watu wa Ukambani kwamba kwa sasa tutaingia kwa serikali. Unajua miaka 10 iliyopita tumekuwa tukipigia Raila Amolo Odinga kura, na sasa tunasema tutafanya ile kura ya tupate serikali, na hiyo itafanyika mwezi wa 8, ndio tuendelee mbele huku Ukambani, maji tupate na mambo mengine. Raila Amolo Odinga, tuko pamoja zote. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante.
Thank you very much.
Asante. Finally, kwa hiyo group nataka kumwomba Mheshimiwa Deputy Governor wa Machakos, Maliti Unene na Nduma, karibu sana.
Wetawali watayangai. Asante, asante, asante. Baitu mwaseo. Mwaseo inge. Raila Amolo Odinga baba, nataka nichukue nafasi hii nikukaribisha hapa Machakos. Na baba, nikuambie sababu ambaye watu wa Ukambani watachagua wewe ni kwa sababu umesema kwa uwazi kabisa kwamba ukiwa rais wa Kenya utahakikisha pesa ambayo inakuja kwa kaunti itaongezwa kutoka 15% kufika 35%. Baba, ukichaguliwa kama rais wa Kenya na mimi nikiwa gavana wa Machakos, baba, mimi nitahakikisha kwamba malengo yote ya serikali kuu na ya kaunti nimeifanya hapa Machakos. Kwa hivyo watu wa Machakos, nataka niwaombe tarehe 9 mwezi wa 8 ukifika, kura zikihesabiwa iwe ni Raila, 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 na gavana iwe ni Maliti, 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 Maliti. Asanteni sana.
Asante.
Haya, tiendere nesa, tiendere nesa na chap chap tiwo yu nienda kuita hii. Wakati huu nataka kumuita Mheshimiwa Junet Mohamed.
Haya, Machakos oye! Machakos oye! Tusalimiane kwa mkono ili watu wa Migori waone tuko Machakos. Haya, sasa nipambane na yeye, tunyoroshe yeye, tushike hii makende. Basi ndio hiyo. Sasa nataka kusema hivi, mimi nikisema Azimio useme inawezekana. Azimio, Azimio, Azimio. Watu ya Machakos, Azimio maana yake ni kulete Wakenya pamoja, wawe kabila yote, wakuwe watu ya Mount Kenya wako Azimio, watu ya Rift Valley wako Azimio, watu ya Eastern Machakos na Makueni wako Azimio, watu ya Nyanza wako Azimio. Sasa nyinyi mnaweza baki nyuma? Mnaweza baki nyuma? Sasa mimi nataka kusema hivi, nimesikia vile Kanini amesema ya kwamba hapa watu ya Machakos na watu ya Makueni na watu ya Kitui walipiga kura hapa kama kwa fujo, si namna hiyo? Lakini aliteleza kidogo, amesema kura haikutosha. Kura imetosha, lakini kulikuwa na mambo nyingi. Sasa mjinga amerefuka, mjinga. Sasa saa hii mkipiga kura itatangazwa direct ya kwamba kura ni ya Raila Amolo. Hata Kanini pale amekaa anajua. Saa hii, safari hii hatubahatishi. Safari hii tumelenga direct kwa goal namna hii, direct namna hiyo. Sasa kama tumehangaika pamoja 2013, tukapigwa tear gas pamoja, tukanyoroshwa na polisi pamoja 2017 namna hii, wakati baba amefika kwa gate ya State House namna hii, Wakamba wanaweza baki nyuma? Wanaweza baki nyuma? Si lazima tuingie ndani pamoja? Ndio hiyo hiyo ndio mimi najua, kwa sababu watu ambaye wamesafiri safari ndefu pamoja, wakati safari iko karibu kufika hawezi kuwachana, si namna hiyo? Jambo la pili na ya mwisho, mumeona jamaa amesafiri, ameenda Amerika, ameenda kulia kwa wazungu, ati analia, oh, baba mzungu, watu wanataka kuiba kura yangu, sijui. Hakuna kitu mzungu anasaidia wewe naye. Rudi hapa Machakos, kura iko hapa Machakos, si namna hiyo? Ati anaambia wazungu ya kwamba kuna corruption Kenya, ati kuna wizi, na wajui wazungu wako na historia yake. Saa ile amesema ati kuna corruption Kenya, mzungu ameanza kuvaa miwani, anauliza, naona Ruto ama naona mtu mwingine? Hii mtu anaongea juu ya corruption ni nani? Si muliona TV jana anasema ati anaenda huko State House. Sio State House, ile nyumba ya huko wazungu inaitwa nini? White House. Ati anaenda White House. Leo nilipofika hapa Machakos na nikaona White House, nikauliza Gavana Mutua, kwa nini hukutumia pin huyu mtu akuja hapa tu akunywe chai? White House iko hapa Machakos. Amesema ati anaenda White House. Machakos oye! Machakos oye! Jana nimeona TV. Nimeona maajabu ya kwamba, ngoja kidogo, nimeona maajabu. Mimi nimeona Deputy President ya Kenya ameenda kutembea huko kwa nyumba ingine karibu na State House jirani yake. Sasa yule mama anakaribisha yeye, anauliza wewe ni nani? Ilikuwa kwa TV. Hiyo ni aibu ama sio aibu? Hiyo ni aibu ama sio aibu? Kwa kumalizia, mimi nataka kuwasihi. Mumeona vile nchi imeenda. Mumeona vile mambo imewaka. Na mumeona vile nchi imeiva, si imeiva? Sasa nataka tuende safari pamoja. Safari hii tuokoe Kenya ili baba Raila Amolo Odinga akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya... Wangapi wanasema tutaenda pamoja? Nione kwa mkono. Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutarudi siku nyingine tena. Asante.
Asante sana. Wakati huu nataka kumuita Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Mheshimiwa Mukhisa Kitui, salimia watu wako.
Ivindani oi amaitha
Asante sana Governor. Wazalendo, mnisikize tu dakika moja. Mi napenda kusikizwa kuliko kushangiliwa. Nina jumbe mbili, moja kwenu, moja kwa Mheshimiwa the fifth President. Ujumbe wangu kwenu ni kuwashukuru kwa jitihada zenu. Kwa kuwashukuru, mmefanya Machakos an interesting place. Watu wengi wawekezaji Ulaya wakisikia Machakos wanasema kama kungekuwa na barabara nzuri kuenda Machakos, tungeweka investment Machakos. Mimi ninaamini historia yenu, uzalendo wenu ndio sura ya Kenya, na sisi wengine wetu tunajihusisha na hii kampeni kwa sababu tunataka Raila awe kielelezo ya siasa ya sura ya Kenya. Mmoja, nataka kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, mimi nimeishi Ulaya miaka 17. Miaka mingine nimeishi Washington. Huko Amerika hata rais akuwe mbaya kama yule alikuwa anaitwa Trump, na Trump alikuwa rais mbaya, hungepata mwanasiasa wa Amerika akaenda Ulaya akatusi rais wa Amerika. You never abuse your government abroad. Mheshimiwa, juzi wewe utatembelea nchi zingine kwa baada ya muda mfupi. Tell them what I know you are capable of telling them. Kenya is ready for foreign investment. Kenya is a peaceful country. We'll ride out this election. We'll ride out this corruption. We'll defeat this fear. Those are the messages of a statesman. Sio kuenda kudanganya ati tutaibiwa. We unajua wizi na unaambia watu mtaibiwa. Lakini tena nataka kumwomba mheshimiwa kitu kimoja kwa niaba ya Ukamba Raila na tusi. Asanteni sana.
Asante. Mwitayari kuwa mama? Nataka kuita sasa, nataka kuita Mama Ngilu, Kibwana, Joho na Raila. Hiyo ni sawa? Anuma kwa e asaiye asaiye nimuko na Azimio tiende nesa atongo yeti asio nimukuwa moyo kwakali kwako none andu ma Azimio kali kwako none. Very good. It is my pleasure now to welcome Her Excellency Madam Charity Kaluki Ngilu to speak with us.
Thank you. Asante sana. Asante sana. Asante sana. The fifth. Hamjambo. Nisalimieni kwanza, nisalimieni kwanza watu wa Machakos, nisalimi. Upande huu nataka salamu zenu. Hata mimi nawapatia yangu. Asante sana. Yangu ni kusema tu niko na furaha sana kwa sababu naona tumekubaliana hatutaki kuachwa nyuma na hii uongozi unakuja tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua ya kwamba tumekuwa nje ya serikali kwa miaka 10, na ukienda serikali kutafutia watoto kazi, kutafuta colleges na kutafuta chochote, maji na resources, unaulizwa ulipiga kura wapi? Sasa tuko hapa kuulizana na kuongea. Tuko tayari kupiga kura tuingie kwa serikali. Tuko tayari. Nataka kuonyesha wale wako tayari kuingia kwa serikali hii. Tukubaliane ya kwamba sasa hii gari inafungwa milango, train imeanza, train inaenda. Tuingie au tubaki nje? Tuingie au tubaki nje? Nione wale wanasema tuingie, tuseme baba atufungulie. Baba, baba, tunataka kuingia hii gari yako na tunataka kuwa na kwa serikali. Na baba, ukiingia serikali, angalia vijana hawa, wanawake, wanaume. Umeambiwa ya kwamba tutakuwa ulete industries hapa Machakos, industries Kitui, vijana wapate kazi. Tunataka kazi.
ili vijana wafanye kazi. Tunahitaji wewe ulete maji Ukambani. Hatutaki kuwa na njaa, hatutaki kuwa na njaa. Tunataka kuletewa maji Ukambani ya kutosha kila pahali, tujipandie chakula ya kutosha. Kwa hii machache niseme asante sana. Sijawahi kuona watu wengi namna hii Ukambani wakija kwa mkutano. Hii kura zote ni ya baba, hii kura yote ni ya baba. Hebu nionyeshe na mkono wajue Machakos imekubali. Asante sana, thank you very much. Asante, thank you.
Sasa nataka kumuita His Excellency Governor of Makueni Kivutha Kibwana Professor. Karibu sana.
Asante, asante, asante. Andu mama sako mweaseo mweaseo yingi nimwakaribisha baba, baba the chao the fifth, baba the chao the fifth. Baba, unaona hawa watu wa Machakos wamekuja kwa fujo, hata vijana walikusindikiza wao wanakimbia na wewe, kwa sababu wanajua rais wa tano wa Kenya amefika Ukambani. Kanatiguo kwambo ni ma Raila ma Azimio na moko nonenesa bonye ipyo. Honorable Raila Odinga, sisi tuna sababu kama watu wa Eastern, Lower Eastern. Kwa sababu gani? Tunajua wewe utatusaidia. Wakati ulifanya kazi na Kibaki katika serikali yenu, kulikuwa Minister Ngilu, kulikuwa Minister mimi, Minister Katuko, Minister Munyao. Mulisema kwamba huku kwetu lazima kuwe na watu katika serikali wasaidie, ikiwa ni maji, ni kila kitu. Kwa hivyo tunajua ukiwa rais sasa na utakuwa rais, utasaidia watu wa huku pia kuwa katika serikali yako, ndio tusaidie hao watu. Huku kwetu tunasema kuteke huo, huku kwetu tunasema barabara zinakuongojea, tuna shida, hata zingine zimeanzwa hizo barabara bado kumalizwa, na tunajua industry huku Machakos kulikuwa ile ya matunda na kulikuwa na ya kokola, na hata hizo zimehama, zingine ziko Athi River na Mlolongo kidogo. Kwa hivyo tunajua hata industries hawa vijana wafanye kazi, wewe utaleta. Ndikwaza twimwe ulipokuwa unafanya kazi na Kibaki, mlianzisha ministry ya vijana, na tunajua kwamba ukiwa rais vijana utashughulikia. Nikimalizia, kuna jamaa mmoja ameenda Marekani akasema kwamba ati huku Kenya hakuna demokrasia, yeye ataleta demokrasia, na ile demokrasia labda anaweza kuleta ni ile demokrasia ya YK 1992. Demokrasia ile ni ilikuwa ni kufunga watu, ni mambo inaija, na tulijua jinsi wewe ulifungwa miaka 8 ukitaka uhuru wa Kenya, ukitaka katiba mpya, ukitaka ugatuzi. Amesema nikimalizia, ati kura zitaibiwa. Na unajua mimi sitamjibu, lakini namalizia na kusema hivi. Kuna wakati watu wanafuata mwizi, na wakati wanafuata mwizi, mwizi anakimbia, anafika mahali anaona atashikwa, alafu ana pinpoint mtu mwingine, anasema mwizi ni yule, alafu huyu mtu anafuatwa hata anauawa. Sijui kama hiyo mmeelewa, lakini sikumjibu yule jamaa mwingine. Boningi na kuoko kanani Azimio, Masako Azimio, Masako Azimio. Hata ile taa baba imesema green light, umeenda State House.
Asante sana. Sisi na magavana watatu ndio tunaenda mbele.
Na hata kumwomba sana ndugu yangu kutoka Pwani, Ali Hassan Joho, karibu ongea watu wako.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napendeza kwangu, we shughulika na kwako. Mi sipangwingwi, sipangwingwi, mi sipangwingwi, sipangwingwi.
Kumbe huyo gavana bado yuko sawa. Machakos mambo, mko ngangari, mko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii. Nimeona dunia ya Machakos imeamka. Mimi nataka niseme machache. Jambo la kwanza, nataka niwaambie hawa wenzangu, mukiona Ruto ameingia ndege akaenda Amerika kulalamika, ni kwa sababu tumemfinya kumfinya. Umesikia hiyo? Ni kwa sababu gani tumemfinya? Tumemfinya akafinyika, sivyo? Mimi nataka niwaulize wana wa Machakos, adui yetu mkubwa ni William Ruto, sivyo? Yeye sahii anatembea kila mahali, hata huku alikuja akatoa ahadi nyingi, promise after promise after promise after promise after, si ndio? Ile swali nataka niwaulize, William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka gani? 2013, sio? Sasa tuhesabu 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 20 20 20 20 20. Unakuja Machakos na wilbaro kwenda kabisa. Afanye nini? Akwende. You cannot, haiwezekani kuona kama Wakenya ni wajinga, Wakenya ni werevu na tumechanuka. Huwezi tubeba ufala. Kama fala ni wewe, sio sisi. Ama vipi? You cannot be in an office for 10 years kama naibu wa rais. Mambo yakipangwa yuko pale, mkopo ukichukuliwa yuko pale, unapotea alafu unarudi baada ya miaka 10 na wilbaro. Inawezekana hiyo? Mimi nataka niwaambie vijana, serikali ya Raila Odinga, na mimi nimeifata kwa makini. Raila Odinga anasema nataka ushirikiano, ndio maana mimi nimeingia hapo, na nikiingia kwa sababu mzee amesema ni ushirikiano, nitakaa kwa meza. Wakileta unoko naleta unoko, wakipiga meza napiga meza, wakileta noma naleta noma, wakileta mbaya naleta mbaya. Hawajasikia hiyo? Si baba amesema ni ushirikiano? Wakikaa nakaa, wakileta noma, wakileta mbaya, wakipiga meza, wakileta unoko, safari hii watajua. Nawauliza wana Machakos, mutabaki nyuma kweli? Mnatabaki nyuma? Mnajua mimi nikijiangalia hivi najiona bado ni kijana kijana, ninajua bado niko na siku za usoni, na iko siku hata mimi nitataka urais polepole, lakini saa hii tupigie kura nani? Raila Amolo Odinga, ili aende mbele, asafishe njia, aweke Kenya United au Kenya moja, tusijue mambo. Mimi nimeshangaa, mimi nimewambia hawa Wakamba hawawezi kuomba tena, hawawezi kupanda jukwaa kuomba, oh, tunataka maji, tunataka barabara. Inafaa wawe na msemo katika serikali, si namna hiyo? Wakisema barabara, barabara inakuja. Wakisema maji, maji inakuja. And I can tell it to you today, hiyo inawezekana kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Mimi nimetembea taifa lote, ndugu zangu wa Machakos, na nimeona dalili, na nataka niwaambie nimeona nini dalili. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa 5 atakuwa Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hapo? Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, namna hii. Wakamba ameamua. Asanteni.
Kama songi limekole asa go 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 ina mabebi ina mabebi.
Unajua imekuwa kali. Nataka kuongea machache. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba yule ndugu yetu ambaye ameenda kula Marekani, makosa ilikuwa yangu. Mimi ndio sikumwalika White House. I am the one to blame. Yeye alikuwa anataka kuona White House, akaingia ndege, akaenda ng'ambo, lakini nitamtumia vile kamanda amesema, nitamtumia pin aweze kuja hapa. Lakini jambo ambalo linanipiga mazingaombo ni kwamba yeye anajiita hustler. Anasema yeye kazi yake ni kutetea wa vijana wa bodaboda, mama mboga, pia na watu wa jua kali. Lakini niliangalia katika msafara wake, wale watu wamebeba kwenda Marekani, hajabeba bodaboda, hajabeba hata mama mboga, hajabeba hata mtu wa jua kali, ameenda na wadosi. Kwa hivyo anawadanganya. Si angebeba hata mmoja akajionee, si ndio? Kwa hivyo huyo tuachane na yeye, kama vile Joe amesema, ukiona ameenda hapo ni ile joto ambayo amesikia. Kuna jambo la muhimu la kusema. Tumeongea siasa sana. Najua siasa nzuri ni maendeleo, na tunataka kusema ya kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, watu wangu. Ni wakati wa kulete maendeleo. Vijana wanataka kazi, wanataka industrialization, wanataka mambo mengi. Sisi hapa tunaunga mkono Raila Odinga kwa sababu ya zile sera ambazo yuko nazo. Kwa mfano, yeye ameongea kuhusu viwanda. Mimi na Maendeleo Chap Chap yangu nikiwa na yeye nitakuwa nikimwambia tunataka kuweka viwanda katika kila sub county katika nchi yetu ya Kenya, vijana wapate kazi. Hatutaki pesa kupewa, we don't want handouts, we want hand up. Watu wapate kazi. Ameongea kuhusu Baba Care, mfumo kama ile universal health care, ukuwe ya kwamba kuna telemedicine. Ukiwa uko Machakos wewe ni mgonjwa na daktari expert yuko Kakamega anaongea kwa simu na internet, unatibiwa chap chap, unaendelea mbele. Pia ameongea kuhusu social welfare, mpango wa kuleta kila jamii hapa, wale wa chini, hauna kazi, baba hana pesa, nyumba kwako unapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi ili kuweza kukuinua. Hizo ndio sera ambazo zinafanya tuweze kufuata baba. Unajua uongozi, leadership is about making a decision. Albert Einstein alisema the important thing is never to stop questioning. But even as you question, you need to make a decision. Mtu mwingine alisema ya kwamba you cannot make progress without making decisions. Sisi tulio hapa tumeamua. Tumekaa tukaamua ni Azimio na tukaamua tupige kampeni. Kuna wengine wanangojea. Sisi tumesema hatungojei, safari imeshaanza. Huwezi kuwa unapiga campaign kwa boardroom, tunapiga campaign on the ground. Baba, nataka kuambia kwamba sisi hapa tulio hapa Wakamba si waoga. Sisi ni watu tukiamua tumeamua. Mimi nikiwa hapa nilifanya kazi na Mwai Kibaki. Nikafanya kazi na Mwai Kibaki, nikafanya kazi nikiwa na yeye, nikafanya kazi pia na Uhuru Kenyatta. Mkasema Mutua ingia NASA utaenda, nikasema mimi sijui kuruka watu. Mimi nikakaa na Uhuru Kenyatta. Raila Odinga ukakuja hapa na Kibwana na Ngilu na Junet na wengine, mkasema tuna NASA Mutua, Mutua NASA yeye, lakini nikawanasa. Lakini kwa sababu mimi nina msimamo, mimi nataka kuambia sisi tumeamua tuko na wewe baba, na sisi hatuachi, hatukuachi hata kidogo mpaka mwisho kabisa. Na nakwambia mimi, ingekuwa ni mimi wakati ulikuwa unaapishwa pale Uhuru Park, mimi singehepa, mimi ningekuwa hapo na wewe. Kikiumana tuko pamoja, kikiwa kizuri tuko pamoja. Sisi sio waoga. Kiongozi ni kuwa amejisimamia kabisa. Kwa hivyo kwa wakati huu nasema asante Machakos, nimefurahi sana. Nenda kuyambaya mukama ndo aseye. Mundula andu ala mekuthi usimi ambaye ya mukamba ala maile mesani maisimi ambaye ya mukamba ni Mutua, Kibwana na Ngilu. Ni mumene bau nigitile mesani tiana serikali. Ni mwangwacha. Nataka kumwomba kwa wakati huu Kibwana anijoin hapa. Madam Ngilu, njoo hapa tafadhali, tuonyeshe Wakamba nani anaenda kuwachukulia mali yake. Ni mumene awau. Na sasa tukishangilia tujoin hapa na muomba the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Karibu baba hapa.
Inawezekana, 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 inaweza. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Azimio la Umoja, inawezekana. Azimio la Umoja.
Haya, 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 Machakos hoye! Masaku hoye! Machakos vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Hai! Watu wa Machakos, Mwaini Masio, Mavinda Onthe, Mbaito Masio, Masio Inge, asanteni. Baba amekuja Masaku. Una furaha? Una furaha? Hata mimi nina furaha kurudi tena Masaku. Tulikuwa tumesema katika kipindi hiki tunaenda miji 6 peke yake katika Kenya. Na nikasema mpaka Machakos iwe ndani ya hiyo miji 6. Sawa sawa. Juzi tulikuwa huko Nakuru, tukaenda Kisii, jana tulikuwa Bungoma, leo tuko hapa Machakos. Baada hapa tunaenda huko pande ya Maralal, alafu tunaenda huko Wajir, tutamaliza Kisumu. Sawa. Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna si kuna jambo. Nimerudi kuambia nyinyi hapa ya kwamba kumepambauka, kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Amkeni tuende kazi. Sawa. Nimetangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, imaliza utawala ya mzungu. Ya pili ilimaliza utawala ya kiimla, ya kidikteta na kimabavu, ikaleta katiba mpya. Sawa sawa. Ya tatu ni ya mwisho, ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Nione mkono wale wako tayari. Sawa. Twana ambia nyinyi, walipokuwa wanapigania uhuru, mimi nilikuja hapa nikiwa mtoto mdogo. Wakati hiyo tulikuwa na hapa na viongozi hapa, kulikuwa na Paul Ngei ndiye alikuwa anaongoza hapa. Paul Ngei na Jaramogi na Tom Mboya. Hapo tulikuwa na Bwana Gichuru, tumetoka pande ile, Bwana Achieng' Oneko, Bwana Bildad Kaggia. Ngei akaongoza hapa, akapiga hapa siasa kali. Alikuwa anaimba juu ya mambo ya mashamba. Mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu hapa Kenya. Wakati hiyo siasa iliwaka. Walisema adui yetu wa Kenya matatu makubwa ni ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa? Mzungu atoke, Mwafrika chukue, tupigane na hawa maadui matatu. Sasa ni miaka 58 tangu tupate huru mpaka wa leo. Wale maadui si bado wamo? Baba wano tumepata nguvu zaidi. Ndio sababu nasema sasa mpaka tubadilishe mtindo.
Tubadilishe mwenendo wetu ili tuweze kukabiliana na hawa maadui matatu, sio? Mimi nimesema kwa upande ya ujinga, tuna kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi, fursa sawa ya kupata elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na akimaliza masomo apate kazi wa maana ambayo anaweza kupata riziki ya kuinua hali yake ya kiuchumi na wazazi wake, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sio anamtaka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Kama mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Unaona Joho amwambia nyinyi ati bwana promises. 2013 aliwaahidi wa Kenya watoto wetu ati ndani ya miezi 6 kila mtoto hata kwa nursery atakuwa na laptop, sio? Sivyo? Wale watoto ambao uliahidi laptop sasa wanamaliza secondary. Wakimaliza secondary sasa wao ni dijitali, unawapatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Eh? Hiyo si hiyo ni udanganyifu? Jamaa anatoa ahadi leo na kesho na nini, awezi mambo haina maana. Manake walisema ati kila mwaka watatoa kazi milioni 1 kwa vijana. Hiyo kazi mliona hiyo milioni 1? Sasa anaahidi milioni 4. Anasema sasa anaanza kwa chini, kwa nyuma, ati bottoms up. Atifungua huku chini, huku nyuma ndio nione. Unajua hiyo? Eh? Ahadi yake ni kama kunyamba kwa punda. Haina maana, sio? Sisi tumesema ati sisi tutaanza, tutahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Unaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Nione kwa mkono. Ili hali yao ya kimaisha inuliwe, ili baada ya wao kuwa waajiriwa watakuwa sawa. Na tutaleta maji. Mambo ya maji, tulipokuwa na ile serikali ya mseto tuliweka Mama Ngilu kama waziri wa maji. Tuliweka yeye. Alijaribu sana. Watu wa Kamba waliniambia mimi hatutaki, tunataka kivyo. Sio? Sio? Sasa Mama Ngilu alijaribu, lakini alikuwa anaanza tu, ila alifanya ni kama tone ya maji kwa bahari. Tutavuna maji kwa kujenga mabwawa. Wakati ya mvua tunavuna maji, wakati ya ukame maji yanakuwa ya kutosha ya kumtumizi ya wananchi wote. Zingine tutachimba ya chini borehole, sio? Zingine tunatoa kwa mito. Manake hapo naona kuna mito inatoka hapa, mto Athi na mto Tana, inatoka hapa hapa Ukambani inapeleka maji mpaka kule bahari ya Hindi. Bahari haina haja na maji, bahari iko na maji ya kutosha, sio? Tutashika hiyo maji hapa, wananchi hapa watumie kwa upande ya maendeleo na kwa matumizi ya kibinadamu, sawa? Tumesema upande ile ingine tutajenga viwanda, vile Gavana Mutua amesema ati kila sub county yako iko na kiwanda. One sub county one product. Semeni One sub county, one sub county. Sasa tunafanya kile inaitwa value addition kwa bidhaa ambazo zinatoka kwa mashamba yetu hapo, na vijana wanapata kazi na madini. Na hapa Ukambani kuna madini mingi zaidi, kila mahali kuna madini hapa. Iko utakata ukitaka ile madini ya chuma, na miti zimejaa hapa Ukambani, sio? Hata ile ya kutengeneza naye mbolea iko hapa hapa kwetu, eh? Yale madini mingi zaidi, na hiyo inachimbwa na inapelekwa Ulaya. Hatutaki kuexport mchanga, tuta export finished products kwa kufanya kinaitwa value addition. Sisi tunaweza hiyo, tutafanya hapa kwetu. Mimi nimesema vile vile tutaimarisha ile kitu inaitwa ICT, yaani tutaweka fiber optic network katika kila mahali, katika kila kijiji, ili vijana wetu wanaweza kufanya kazi hata wako hapa kwa kampuni iko kule Australia, hata kule Amerika, hata kule Canada, hata kule Ulaya. Sawa? Msikia hiyo? Wale jamaa walisema tuone dijitali, ati sisi ni analog. Eh? Sasa yule jamaa alisoma mambo ya miti, plant scientist, na mimi ni engineer. Sasa nani ni dijitali? Nani ni dijitali? Watajua hawajui. Watajua. Hey, sisi tunajua, na mtaona yale ambayo sisi tutaweza kufanya kubadilisha yale ambayo yamefanyika mpaka leo. Ndio sababu naambia nyinyi, hii ni mapinduzi ya kiuchumi. Kufanya vitu tofauti na vile imefanyika mpaka wa leo, ili maendeleo yaendelee kwa njia ya kasi zaidi, kilimo ilete manufaa kwa watu wetu, ili wakulima wapate haki yao kulingana na jasho lao. Sawa sawa. Bei ya mbolea itarudi chini kutoka 6,000 itarudi mpaka 2,000, itakuwa subsidized, eh? Ili wakulima wetu waweze kupata faida sawa sawa. Mambo ya miundo msingi tutajenga. Mimi ndio nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi, na nikaleta reforms katika hiyo nini ya ujenzi, idara ya ujenzi, mabarabara mengi zaidi. Ile super highway moja imeenda Thika, ingine itakuja mpaka hapa Machakos, super highway. Sawa? Manake Machakos ni satellite city town ya Nairobi City. Tutaweka super highway mpaka hapa, alafu viwanda mingi zitakuja hapa hapa Machakos. Tunaelewana vizuri? Tumeona haiko Konza City pale, hiyo ICT City itaajiri watu wengi zaidi vile tulipanga. Chini ya Vision 2030 tutajenga hapo kiwanda kubwa ya ndege, international airport itakuwa hapo. Tumeelewana vizuri, eh? Alafu vile vile tumesema tunataka watu wetu wote wawe na furaha, vijana wapate ajira, wamama wapate ajira, na hata wazee watapata haki yao. Kuna wengine wa Kenya wamama ambaye wako wao ndio wamama na wao ndio baba, single parent mothers. Huyu mmoja bwana yake alifariki ni mjane, mwingine alikuwa ameolewa lakini wakakosana na bwana yake, talaka, yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, ati mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini saa hii tufanye kazi tu. Wakafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka, sio? Sasa hao wamama wanahangaika sana, na watoto vile vile wanapata shida hata ya elimu.
Sio? Hawa tumesema watakuwa katika special category ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa sawa. Kwa upande mwingine, pande ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika sana kama ni wagonjwa. Wengine ameandikiwa dawa na daktari, hana pesa ya kununua na anaumia. Wengine hawezi kuingizwa kwa hospitali, hana pesa. Mwingine ametibiwa ndani ya hospitali kwa wodi, ameshikwa ndani mateka ndani ya wodi, ati mpaka ilipe pesa fulani ndio afunguliwe. Na kila siku gharama inapanda, sio? Saa ingine mtu amefariki kwa hospitali, maiti imeshikwa mateka katika mchwari, mpaka si pesa ngapi ilipwe ndio hii maiti itolewe, sio? Je, hii ni ungwana hiyo? Hii ni ungwana? Suluhu ni Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba kila Mkenya, awe mtoto, awe mama, awe kijana, awe mzee, watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa watapata matibabu hata bila kulipa kama hawana pesa. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Sasa sisi tunataka kuona kama watu wetu hakuna mtu yote ambaye anasafa. Mwingine, wale jamii ambayo hawana chochote, wanaitwa mafukara, hohehahe, hawinde. Saa ingine kwa sababu ya baa la njaa, mvua imekosekana, mimea imenyauka, watu wameshikwa na njaa huko, sio? Watoto wanalala na njaa. Wengine mifugo, walikuwa wafugaji, ng'ombe na imekufa kwa sababu hakuna maji, hata mbuga, sio? Hawa watu wanapata shida mingi zaidi. Wengine katika mijini, hata kama Machakos, wako na shida mingi zaidi, hakuna mtu hata yeyote mmoja ambaye anapata mshahara. Kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, hata kule Namibia, iko kitu inaitwa Social Protection Program kusaidia hawa watu. Tutaleta Social Protection Program hapa Kenya, na tutaweka Social Protection Fund ili wale jamii ambao wako na shida kama hiyo, kila mwezi watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Sawa? Eh? Sasa hii wengine wale wanatangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Hata tulipokuwa tunaleta ile free primary education wanasema hakuna pesa, ati hiyo ni ndoto. So mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5, sio? Najua pale pesa iko, najua pale pesa iko, sawa? Mimi najua siri yote. Unasikia jamaa wanapiga kelele kule Amerika, mimi najua pale wao jamaa wanapitanga, wanapenya naye kuingia katika hazina zetu, wanatoboa na kuiba pesa yetu, eh? Sasa ile ambao wanaingia ni membamba kama sindano, baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Simejua hao watu, eh? Hiyo mimi najua sana. Ameshatoa hiyo pesa huko, magunia anabeba naye. Sasa kiruka nje namna hii, anasema ati nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana, ane milioni 5, vikundi ya kina mama milioni 5, basi ya shule milioni 10, gari ya askofu kanisa milioni 10, sio? Kila mwezi jamaa huyo hutumia shilingi milioni 100 Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Toka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa yeye anaenda Amerika, anasema ati Uhuru ndio mwizi. Umesikia hiyo? Si aibu hiyo? Kati yake na Uhuru nani mwizi? Yeye ni kama yule mwizi ambaye ameiba pale mjini. Sasa ile anafukuzwa ati mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi huyo huyo huyo. Akifika kona hii anaona mtu mwingine, huyo mtu amesikia kelele huko anaanza kukimbia. Yeye anasema mwizi ile, yeye anasema ile. Sasa hao wote ambao hawakuona yeye akiuza pande hii wanaweza kufukuza yule mwingine, sio? Sio? Anafikiri sisi ni wajinga. Sio? Wajinga si sisi, tumerevuka. Mjinga amerevuka, mrevu iko wapi? Iko wapi? Sasa sisi tumetembea pamoja. 2013 mlitupigia kura, sio? 2017 mkampigia baba kura, sio? Mimi nataka watu wetu yote wakuje pamoja. Ndio sababu tumeanza Azimio la Umoja. Ndani ya Azimio la Umoja hakuna ubaguzi. Tunaingiza Wakenya wote, mradi wewe umesema wewe unakubaliana na sera yetu katika Azimio la Umoja. Sawa sawa? Nataka tutembee pamoja. Si mko tayari? Mko tayari kutembea pamoja na baba? Na wale wako tayari kutembea na mimi. Sasa na kama umekubali kuwa wanajeshi wa baba, mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Tumeelewana vizuri? Mko tayari? Mko tayari? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda, atamwambia ati jeshi yote come together, forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana, Mungu awabariki.